Tubonge manze mambo ya Gen Z. Godha tena manze, ni kugodha kugodha manze, Kagikuyu speaking.
Wewe wacha bwana wewe.
Nataka nibonge hii mambo ya Rao manze. Rao manze, pale ulienda kunini manze? Ulichomea picha design nyingine manze.
Situshike.
Na wewe ni bigi wetu manze. Kuna venye tunakupatianga heshima manze, lakini pale hivyo kuna venye ulicheza design nyingine haikufai.
Sasa mzae, watu wakiona picha watu wa media
Kama ulidungwa mukuchu Rao bana, hiyo kitu haikutubamba. Kama ulidungwa mukuchu, hatukujua ka ulidungwa ka hiyo kitu manze. Haukutubamba venye ulienda kusema pale hivyo mambo ya dialogue. Sisi hatukukutuma story yoyote pale manze. Sisi hata hatuna kiongozi yoyote pale kama Gen Z manze. Sisi wenyewe ni wenyewe, sisi wenyewe ndio kiongozi. Huyu msee akuje ground manze, kama anataka kubanja na sisi, akuje abonge na sisi. Hakuna kiongozi tunatuma pale. Hakuna kiongozi tunatuma pale hivyo. Ni sisi wenyewe tunakuja tunabanja sisi wenyewe. Kuja huku ground tusikie manze. Na kama Rao alidungwa mukuchu, azege akizeganga hata yeye. Hatumuna huo. Na hatutamuna huo. Tulimwambia tulie kwake makejani. Gen Z tufanye wera. Wewe tulia kwako makejani, sisi tufanye mboka. Wewe tulia kwako. Tulia kwako, sisi tufanye mboka. Wacha tuchujaa wase. Na tulisema hiyo IEBC ijengwe, kitu sasa tumeona imeshaanza kujengwa. Na hapo hivyo tunataka Gen Z. Ma Gen Z waanze kuwekwa hapo. Hatutaki watu wa chwani, hatutaki watu wa machwani hapo. Tunataka watu wenye wako na ma 20s. Wekae hapo manze, wase wamesoma mboka. Wanzieni kuwatafutia mboka hapo hivyo. Anzieni kuwatafutia mboka hapo hivyo kwa IEBC.
Wewe nyamaza hapo.
Anzieni kuwatafutia mboka hapo hivyo kwa IEBC manze. Na wase wengine wazege wakizeganga. Hataki kuona hapo watu wenye wamefikisha machwani. Wazege wakizeganga. Na mzae tumemwambia tulie kwake kiasi. Aongojee kwanza vijana tufanye mboka. Tusukume hawa wasee mpaka wazege. Hataki kuwaona pale. Wachana wazege wametusumbua hawa ma MP. Na mpaka sasa tuanzishe mambo ya election manze. Hawa watu tunataka wazege wakizeganga kabisa. Hataki kuwasikia pahali. Tunataka waende wakiendanga. Na alafu nataka nibanje mambo ya 16 manze. Vijana tutakuwa tunazega hii town yote manze. Tutakuwa tuna block town zote manze, date 16 manze. Itakuwa ni road zote manze. Vijana tutakuwa tunaziblock. Itakuwa tuna nini hapo hivyo mpaka MP manze. Na polisi mwenye atakuwa nakula nini ongo pahali, itakuwa ni kumsalimia manze. Kumgodha kumgodha date 16 manze. Hakuna ati sijui kusema nini. Tutakuwa tunagodha wote kuwagodha. Na hizo road tutakuwa hapo hivyo tumezifunga manze. Mpaka wase wasikize kilio yetu yenye tunataka. Tunataka wazege wakizeganga. Hautaki kuwasikia pahali. Tunataka waende wakiendanga, wazege wakizege. Na itakuwa ni kuwagodha hiyo date 16 manze. Tuesday ni kugodha kugodha. Na tutakuwa tunanaua msee yoyote pale. MP yoyote, na huyo MP mwenye ametuhusiana huyo Alice wa sijui anaitwa Alice nani. Tunataka tumzege huyu Adheka. Itakuwa ni kumzeka kumzega manze. Mpaka aende kwao, hatutamna huo. Na itakuwa tunamgodha. Na hiyo mambo ya mukuchu ati sijui anapatia vijana mukuchu huko. Wakuja hadi siwe sijui wapi. Na hiyo chuo yako manze uliambiwa itachomwa. Chunga manze, chunga kukuja kugodho hiyo chuo yako. Kama unataka uendelee kugodhwa, keti chini usikize vijana venye wanakuambia. Itakuwa tunakugodha na wache kututusi. Wacha kututusi, utatuna huo. Kama hujatuna huo bado utatuna huo kabisa. Tunataka uzege ukizeganga. Hatuja kuna huo vizuri. Utagedha ukigedha manze. Hatukunauo nani kugodha kugodha. Tutakuwa tunawagodha Tuesday. Tuesday ni kugodha. Na vijana manze, nataka niwaambie. Vijana nataka niwaambie, mnaona hizo marotejo? Rotejo ya Thika Road manze, na rotejo ya Nakuru, na rotejo ya nini Mombasa Road vijana. Tunataka mketi hapo hivyo kwa hizo rotejo. Tufunge tuone ni business gani itakuwa inaendelea hii Kenya. Tunataka watu sikize kilio yetu. Huyo msee mpaka atoke kwa hiyo State House manze, akama banje na sisi. Hataki msee anabanja na sisi ati sijui kwa X. Ndio ujuko X manze. Waseni kuganjwa wanaganjwa mukuchu. Hataki hiyo story. Tunataka huyo msee akuje on the ground manze. Ndio achane hiyo siku tutoke kwa hizo marodi manze. The 16 manze. Itakuwa tunagodha hizo rodi zote manze. Tuketi pale mpaka huyo msee atoke atusikize manze. Na kama utaweza kutoka, keti hapo hivyo kwa shopping center yako manze, mpaka huyo msee atusikize. Hakuna business manze itakuwa inaendelea. Na hakuna ati gunsa atakuwa amelipwa atoke ati akuja avunje duka za wenyewe manze. Hautaki hiyo kuchai. Hiyo mambo ya kuchai si poa. Tunataka huyo mwenye atakuwa na chai mgodheni manze. Hatutataka kumnauo ni nani. Mgodheni kumgodha mpaka hata ajue sisi ni akina nani, hatuna huo. Hatutaki hiyo story hapo ya kunini kupora duka za wenyewe. Hiyo mambo ya kuchai duka za wenyewe hatutaki. Tunataka manze, wao sio watazega kuzega. Na nimewambia hiyo mambo ya rotejo vijana. Kaeni kwa rotejo manze. Hakuna mambo zingine.
Na hiyo ndio itakuwa mambo ya Tuesday manze. Na agenda yetu ya Tuesday ni hawa nini, tuanze na kuwa na by election manze. Hizo ndio vitu zenye tunataka.
Ni controller Nyamanduklu, acting na incoming MCA Kolwa East Ward pale Kisumu East. Tani ongelee Gen Z. Gen Z tukianza hii kitu, tulianza tu kama vijana, tulikuwa tunakataa finance bill. Tukaiangusha, kuiangusha tukaanza kukataa Ruto. Sasa tunaona Ruto aliogopa, alishindwa kupumua, akaingiza uoga, kuingiza uoga akaenda akaita viongozi wote wa Kenya anajificha na hao. Kitu moja sasa hii kitu imefanyika, Ruto ameita viongozi na sisi Gen Z tumekuwa opposition. Rahisi tu hivyo. Tulianza kama vijana tukipigania haki yetu, lakini sasa hii tumekuwa opposition. Raila amebetray wa Kenya, amebetray vijana. Vijana zaidi ya 40 wamekufa kwa hizi streets. Wala kuna wa JKUAT alitekwa nyara siku tuliingia parliament, alipatikana kama amekufa. Alafu funnily enough Raila anakuja na join hiyo side yenye tunajua ndo amefanya hizi vitu. Juu how comes mtu anaingia parliament alafu after some days ati amekufa? How? Coincidence? Ah, si coincidence. Mtu hawezi ingia bunge alafu baada ya wiki moja hivi ati hapatikani, tunapata ni mwili. Raila amejoin the wrong side, ametubetray na anaenda pale anasema we yeye na nani we aongelee Azimio direct. Kuanzia saa hii Raila aache kutaja the word the people. Juu sisi people hatuko na yeye, sisi people hatujasimama na yeye, hatuko kwa hiyo picha na yeye akipiga na Ruto. Sisi tulikuwa hapo na Ruto na Gachagua saa ngapi? Ati anasema anataka dialogue. Dialogue tukiongea nini? Last year waliweka dialogue, hadi leo hawajawahi tuambia walikuwa wanaongelea nini. Kina Kalonzo na Kimani Kuria walienda dialogue. Saa hii Raila bado anakuja na dialogue. Dialogue imaisaidia Kenya wapi? Kuongea. Sisi tunataka action. Ruto angekuwa anasikiza wa Kenya last year tukigoma, hatungekuwa hapa. Na ni juu Ruto alikataa kusikia, akapeleka vijana street. Na vijana tumeingia street, wanataka kutudanganya na dialogue. Sisi dialogue hatuko hapo na tutaikuwa kwa hiyo dialogue. Dialogue Gen Z wanaweza kuwa nayo ni moja, ni kutoa Ruto kwa kiti. Hiyo ndio dialogue peke yake tunaweza kaa. Kaa tuna agree tu ni Ruto anatoka lini na tunaweka nani. Vitu kama hizo. Kutuambia pale State House tunaweka nani, itakuwa nyumba ya Mkenya mgani? Si ati waanza kutuambia dialogue, ati tutafute Gen Z 50 tuende tukae pale watu 150. Kitu ya kwanza, hao wanasiasa wamekuwa kwa hii siasa ya Kenya kuanzia miaka ya 70s, ya 80s, 90s hadi saa hii, ndio wataenda wachukua wajukuu wao waweke pale waseme ni Gen Z. Watachukua watoto wao waweke pale waseme ni Gen Z. Juu hizo 50 positions tunajua hakuna Gen Z hata mmoja atakuwa pale. Hakuna Gen Z atakuwa pale. Wanasiasa watachukua familia zao, watoto wao na wajukuu, wawapeleke wadanganye ni Gen Z. Waanze kuongea vitu hazisaidii Gen Z. Sisi tunataka Ruto atoke, na sasa hivi wameungana wote, tutawatoa wote. Gen Z tuna reject all of them. Tunawakataa wote. Sasa hivi wameungana, hata wamefanya kitu kutusaidia. Tukitoa Ruto wanatoka wote. Kina Kalonzo, kina nani? Hadi Oparanya amekuwa pale. Wamekutana viongozi wamekuwa hii Kenya kitupeleka kwa shida time and again, kila siku dialogue dialogue. Hadi lini? Hatutaki kuongea historia ya kukosa action. Hatutaki. Sisi tunataka change, tunataka action, tunataka hii serikali ibadilike. Tunaibadilisha kuanzia juu, kuanzia kwa Ruto, kina Gachagua, hadi hao ma MPs wanavote hapa yes. Tunaenda hadi kwa chief huko chini. Serikali ya hii Kenya imekuwa haijali mwananchi, tutaibadilisha yote. Sasa hii kuna MP anaitwa Maalim, alikuwa anaingilia Gen Z, anasema ati angekuwa rais angekuwa anaua Gen Z 5,000 kila siku. Kitu ya kwanza, hata kama alitumia jina ya Mungu kusema vitu kama hizo, si pia tunataka kumwambia si pia tuko na huyo Mungu. Na unatajaje Mungu tena unataja kuua Gen Z kwa sentence moja? Na alitaja 5,000. Anafikiria aje? Unataka kuua sasa hii Gen Z zaidi ya 40 ameuawa. Sasa ni kama akikaa chini anafurahia, anasema kuna 4960 wana. Hiyo ni nini? Anakaa chini akipiga hesabu. Anafurahia watu wakikufa, anafurahia tukikufa kwa hii nchi yetu. Na ni MP Msomali.
Malizia bwana.
Mimi nataka nimalizie nikiambia Gen Z, haturudi nyuma na hatuachi kupigania haki zetu, na kesho tukiongozwa na Eric Omondi tunaenda State House. Gen Z 100, mama mboga 100 na watu wa bodaboda 100, tutakuwa pale watu 300. Tunaongozwa na Eric Omondi 300 na Gen Z wengine wote. Tunaenda State House, tumevaa white, tutaoccupy hii Kenya chini ya miaka hii. Mwaka kuna revolution, hii mwaka serikali ita change, hii mwaka ndio hiyo mwaka yenye tunatoa serikali. Wasifikiria ni siku ingine, wasifikiria 27, hata hesabu wanapiga 27 ni very wrong. Chini ya mwaka moja hii serikali itakuwa imebadilika. Hatudanganyi, sisi Gen Z hatubahatishi. Asanteni.
Wewe.